Naitwa Reverend Raphael Alois Rusimbamanga. Hasa kwa sababu majina ya Raphael ni wengi, natumia Rusimbamanga, ndio jina pekee ambao mtu hawezi kuliigiza.
Mm. Simbamanga. La Simbamanga.
Rusimbamanga, huduma ya kanisa Pentecost International au Umoja wa Roho.
Mhm. Mhm. Umoja wa Roho.
Yes.
Makao yake makuu yako wapi?
Tuko Mwanza, tuko sehemu mbalimbali.
Mhm. Karibu sana.
Ndio.
Huduma yako ulianzia wapi? Maana kuna tetesi kwamba umewahi kuitwa tapeli, ilikuwaje?
Mimi huduma tumeanza nikiwa 80 na ngapi? 86.
Mhm.
Tulikuwa tunahubiri pale viwanja vya Magomeni pale na garden fulani.
Mhm.
Baada ya kuwa tunamaliza ibada kama kijana, kwa tunapenda kuhubiri habari za Yesu Kristo aliye hai.
Mhm.
Lakini kwa sababu kuna kitu ambacho kilifanya mimi nianze kutoka kwenye makusanyiko hayo kulingana na yale nayoyaona yasikuwa ya msingi.
Mhm.
Kwa hiyo sasa niko kwenye huduma ya Pentecost International, Umoja wa Roho.
Mhm. Ulikuwa unaona nini kwani? Mm.
Kwa mfano, unaweza kuona hitaji la mtu, ukaona usiku labda unapata hitaji lile lile la mtu fulani.
Mhm.
Sasa unapokwenda kumwambia hilo swala, bwana kuna 1 2 3, atasema hapana, hiyo ni roho ya utambuzi, ondoka, sikusikilizi.
Mhm. Mhm. Na wewe iliwahi kukupata
Unipata kwa namna gani?
kwamba uliwahi kwenda kwa mtu akakwambia eh?
Yes.
Alikuwa ni mtu mwenye shida gani? Tuanzie hapo. Maana naona umeshikilia na kipande cha gazeti.
Nilinipata kwa sababu kuna kipindi nimemwombea karibuni tu 2004, nilikuwa namuombea kijana mmoja Mandela Road pale, Alihamza pale.
Mhm. Mhm.
Yule yeye alikuwa ana niliona kuna sehemu alikuwa ametegewa kitu kama kupoteza maisha.
Alikuwa na shida gani huyu?
Yaani aende chooni, kuna sehemu inaitwa, kuna jini inaitwa jini Juhununi.
Mhm. Mhm.
Wameenda liko chini ya choo, na ile choo angelienda ingeleta madhara zaidi.
Mhm. Mm.
Nilipoonyeshwa usiku, nenda mahali nyumba fulani, kagonge mlango, nikakuta yule kijana yupo, nikamwambia usiende chooni, rudi twende nyumbani. Nikamchukua mpaka nyumbani Tabata, tukafanya maombi kwa siku 3. Yeye hakustamili maombi yale, lakini alipata uponyaji. Baada ya kupata uponyaji, mimi nikafanya shughuli moja tu kwamba kwa sababu hali ya kifedha sio nzuri kwake, nikaweka maandalizi, at least nimepata na mimi kondoo wa kufanya huduma kwa pamoja.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Sasa yule kijana nikaenda kumbatiza pale karibu na feri pale, nikambatiza kwa jina la Bwana.
Mhm. Mhm.
Baada ya kumbatiza kwa jina la Bwana, nikapendezwa naye na alivyokuwa mtu ambaye sharp, nikajua labda nimepata kondoo wa kuweza kufanya huduma kwa pamoja. Lengo nilikuwa natafuta msaidizi, lakini uzuri haikuwa hivyo.
Mhm.
Alikuwa na kampuni ya ulinzi, alikuwa anatembea naye, alinionyesha kidogo tu, lakini baadaye alikuwa anatembea naye.
Mhm.
Sasa ile kampuni ya ulinzi, na mimi kwa sababu naombea watu wengi, akachukua ile karatasi akasema, jamani, mimi nimepata kitendo ya ulinzi kwenye mabalozi mbalimbali, kwa hiyo nahitaji fedha, nisaidie na mimi, angalia nimesajiliwa kisheria, hamna tatizo.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa baada ya hapo akachukua fedha akamwazima, akasema haina tatizo, nikimaliza kitenda mimi tayari nitawarejeshea.
Mhm.
Baada ya kitambo kidogo, yule kijana akatoweka.
Eh, eh, akapotea.
Alipopotea hapo ndipo pa kunisikiliza. Alipopotea yule kijana, mimi nikawa mtumiwa namba 1. Kama mimi ni tatizo, wale waliochukuliwa fedha wanaenda kushtaki kwangu, mimi ndio mhalifu, wakati sijue tatizo lolote.
Mhm.
Lakini ninakwambia Mungu anajitetea mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Mimi nilichukuliwa kwa yule kijana, yule mama aliyechukulia fedha kama 100,000 sijui, alienda kwa moja kwa moja pale, nikaenda pale. Kwenda pale kwa sababu unatuhumiwa mchungaji tapeli, kwanza huduma yako imesajiliwa, hapo ndio kwenye shida. Nikamwasha, akazungusha kiti kikarara kidogo. Basi akalipa hapo, akapiga simu, hebu tafuta kanisa la Pentecost International hapo. Mkuu, hamna. Basi nikaniripoti kwamba mimi ni mchungaji tapeli. Lakini kweli halisi Nilikuwa siko katika mlolongo huo.
Mhm.
Nafanya huduma pasipokuwa na faida. Sihitaji fedha ya mtu, sitaki mafungu ya kumi. Mafungu yapo kisheria, lakini sijaiko mfumo huo.
Mhm.
Basi
Kwani fungu la kumi lina nini?
halina shida, sipokuwa sasa inategemea, naweza kuwa fungu ya kumi pia ikawa ni kikwazo.
Mhm.
Kama huna mtu wa kuona, kuna mtu anakule amefanya utapeli kule, anakwambia Bwana sifiwe, nimekuletea fedha hizo, lakini huna cha kuona. Utapokea ile hela, utakula ni moto.
Lakini wachungaji si ndio mnapenda watu wenye fedha bwana, mnaweka vitu vya mbele pale, asiye na fedha akae kule.
Sasa inategemea. Sawa, mchungaji, kuna aina mbili ya wachungaji.
Mhm.
Kuna mchunga kondoo na mchunga mbuzi.
Mhm.
Hao wote ni wachungaji. Kwa hiyo kama unachunga kondoo, utajijua wewe ni nani.
Mhm.
Kwa hiyo usijarishi wewe penda fedha, lakini siku ya mwisho inakuja, sio mbali.
Mhm.
Dalili zote zimeanza kuonekana.
Mhm.
Umenielewa dada?
Mhm.
Kwa hiyo baada ya kitambo kidogo, mimi nikashindana naye vyombo vya habari karibia wiki nzima. Nikawa ananipigia simu, bwana mtumishi, umefanyaje tena? Mbona tunaona kwenye vyombo vya habari? Nikamwambia bwana, yule kijana niliyomwombea alikuwa anakaa siku miezi mingapi hapa nyumbani, ametoweka, aliondoka na fedha za watu, sasa sijui nimpatie wapi. Lakini akatoka mlevi kunidhamini pale kitu. Akasema, jamani, nyinyi hofu ya Mungu hamna.
Mlevi huyo alikuwa.
Mlevi anasema sisi ndio tunafanya maovu, huyu hana hata chembe, mimi naenda kumdhamini. Akanichukulia kweli, waamini siamini, akanidhamini. Mtu ambaye alikuwa ananiona kwenye huduma nikianzia pale Mnazi Mmoja, alikuwa wanapendaga kuja gari. Ni Mchaga mmoja alishafariki. Baada ya hapo nikakaa nyumbani kumuuliza Mungu, mimi nimeona nimeitwa na nimeitwa kipindi cha nyuma sana katika ujana wangu. Sasa nimeingia kwenye majaribu kushindana na serikali.
Mhm.
Hebu naomba hilo uingilie kati nisaidie.
Mhm.
Nakwambia nimekaa siku tatu kama nilivyofunga kwa yule kijana, kwa ajili ya yule kijana ili apone.
Mhm. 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 Mhm.
Nikafunga kwa siku tatu.
Mhm.
Amini usiamini, siku ya tatu,
Mm.
Mm.
haleluya, siwezi
Ndiyo, ehe.
Amen.
kuisahau.
Kabisa kabisa.
Ehe.
Nililetewa document original.
Muujiza ukatokea.
Ehe.
Document original.
Ah, we
Ehe.
Sikuamini, ilibidi
Ehe.
kabisa.
nikimbie nikaangalie mlango. Nani akafungua mlango wa kwangu mimi, chukua saa 9:30 usiku.
Mlango wa wapi sasa? Wa nyumba.
Saa 9:30 usiku.
Usiku nimeletewa document.
Ehe. Ehe.
Briefcase ilikuwa imehifadhi ile documents za nikabeba mpaka asubuhi kituo cha Buguruni hapo, nikapeleka pale.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo alisha staff huyo mzee. Basi baada ya hapo nilipopelekea ile usajili kuu, nimekuletea ile sasa ile kampuni iliyosababisha mimi nidhalilike. Akasema haya mambo tuyataki. Peleka huko huko aliyekwambia wewe ni mwizi.
Ehe.
Nikapelekea, nikamwambia mheshimiwa, angalia kampuni kumbe iliyosababisha watu wachukuliwe pesa. Ni wewe uliyoisajili. Na mimi ni mtu mdogo mno. Mimi ni mdogo. Tashindwaje kumwamini? Na mimi sio owner wa kampuni, wala sio manager, wala si chochote. Jina langu halimo kwenye hiyo nani usajili wako. Basi akatizama akasema kweli, piga simu hiyo. Kupiga simu akasema yule bwana kafungua kanisa.
Yule kijana
Ana kanisa ana gari. Yule kijana nilimwambia, nilimshamwambia kijana wangu sina mimi cha kufa.
yupo mpaka leo.
Hakujua mimi kama nilisulubiwa kwa ajili yake. Lakini nilipofika kanisani pale nililia. Mwache mtumishi yule, msiniambie ni mtumishi gani. Kakaa mbele kapozana. Lengo na madhumuni akaniambia kwamba nikafanya kazi. Mimi siwezi kufanya kazi ya kijana wangu niliyomzaa mwenyewe.
Mm.
Nikasema haipo, ila msingi fanya shughuli pale ulikopita, nenda kasawazishe, rejesha fedha yake, basi uendelee na huduma.
Mhm.
Mm.
Lakini akaniona kwamba mimi ni mtu si mkorofi.
Mhm.
Basi nikaamua nisiende, lakini baada ya hapo mimi kwa sababu mambo yaliisha na Bwana alinishindia, sikuweza kumstabasi yule kijana.
Mm. Mm.
Lakini baada ya kitambo kidogo lile kanisa likafa.
Mm.
Hilo kanisa likafa.
Limekufa. Akaja mwenyewe kupiga magoti pale Tabata, akaomba msamaha, Bwana, hii huduma yangu imesambaratika, naomba tu nisamehe, mimi naenda kufanya huduma Dodoma. Mpaka leo hatujawasiliana tena mpaka leo.
Lakini yupo hai.
Yuko hai.
Kwa akikuona hapa anakumbuka. Na tukio atalikumbuka.
Anakumbuka sana.
Ananikumbuka sana.
Na muujiza gani mwingine ambao Mungu amewahi kutenda kupitia huduma yako unayofanya?
Muujiza baada ya hilo tukio nikaonyeshwa ono lingine.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu ameniandika sana kwenye magazeti.
Mm.
Nikaenda nikaonyesha, bwana, unaona mtoto yule, unaona yule mtoto aliyekatwa tumboni. Nenda muombee, mimi nitamponya, itarudi kwenye kama kawaida. Amelazwa Muhimbili kwa miaka 3.
Miaka hiyo sasa.
Miaka hiyo.
Na ndio hicho kipande cha gazeti umeshika.
Ndio
Hebu mimi naomba nikipige picha hicho kipande.
ndio.
Mtazamaji wa Wemu Online TV, tazama mtumishi wa Mungu alivyoombea mtoto akapona. Gazeti hili enzi hizo.
Basi baada ya hapo wakaandika gazeti lile tena, asubuhi yake Jumaa ngapi, wakanipigia simu, bwana mtumishi, mbona kwenye gazeti tena jamani, imekuwa kuwaje? Sasa nilimwambia yule dada, bwana, hii jina langu ni hili hapa, huduma yangu ni hii hapa, anwani yangu hiyo hapo. Kama mama sikujua kufuatilia, mimi nilitimiza wajibu wangu, wala sijamwambia nitoe kwenye mambo ya gazeti, lakini Mungu mwenyewe alinitetea mwenyewe.
Mm. Mhm. Dunia ya leo watumishi wenzio unawaambia nini?
Hata ukiwaambia hawezi kunisadiki. Kwa mfano kama lile ono tu niliyoonyeshwa kipindi cha nyuma, wakati ndoa inafungwa pale Mnazi Moja, ndoa moja kijana moja, singependa nimjeruhi, lakini sasa hivi hiyo mama atajeruhiwa sana.
Mm. Ndoa. Mm.
Lakini nilionyeshwa nikapeleka kwa bishop,
Yule mke wake wa kwanza. Mhm.
Ukaonyeshwa kwenye maono.
nikaonyesha bwana, kuna 1 2 3 tuwasaidie vijana. Hiyo roho ya utambuzi ni pepo.
Mm.
Vijana nimewalea mwenyewe, hawawezi ikafa ndoa yangu niliyofunga mimi.
Mm. Mm.
Basi nikaogopa, kwa sababu bishop anaheshimika, mtu mkubwa na watu wengi, ana kila kitu.
Mm. Mhm.
Basi lakini baadaye ilitimia.
Mm.
Baada ya miaka 3 ndio ilikufa.
Mm.
Leo jana alikuwa mbichi,
Mm. Mm.
Lakini ilitaka apewe msaada. Ingetakiwa wangenisikiliza, tungechukua ile hatua, yamkini Mungu angeingilia kati.
Mm. Mm.
Wa kwanza ni wa kwanza. Tukumbuke mambo ya ndoa. Nani la ndoa lina siri kubwa sana.
Mm.
Ndio maana siku ya mwisho mtu atauliza, alikuwa na mume moja, kumnaweka watano na wake wanne. Ni shida. Kwa hiyo tunahitaji pia tuwe na mafunuo katika ndoa, tuwasaidie mabinti zetu jinsi ya kuenenda katika karne ya 21.
Mm.